Mashetani wanakunywa damu. Chakula cha mashetani ni ubani. Chakula cha mashetani ni udi. Hebu sema udi. Unapokwenda kwenye duka ukawakuta wanachoma udi, wanalisha mashetani. Utakapofika mahali wanachoma ubani ukasikia harufu, wanayapa chakula mashetani. Na ndio maana kwenye maduka unaweza kukuta duka wanachoma udi. Kwenye duka hilo ukipita hivi utarudi hivi, kwa sababu wanachoma udi. Wanachoma udi, kuna mashetani yanaita watu, yanakula chakula. Hebu sema kwa jina la Yesu, popote watakapochoma udi au ubani hawataniita mimi kwa jina la Yesu. Rudia tena, hawataniita mimi kwa jina la Yesu. Sawa sawa. Kwa hiyo mchawi mwingine sasa anamwaga damu ya kuku. Anapomwaga damu ya kuku, kwa sababu ya damu hiyo anaita majini wadogo wadogo, mashetani wadogo wadogo, kulingana na kafara anayotoa. Wanakuja mashetani vidogo vidogo vingi, maimuna, subiani, makata, vidogo vidogo. Mchawi mwingine anasema nataka uchawi wangu uwe hai. Anachinja kafara ya mbuzi ili damu iwe nyingi. Anapochinja kafara ya mbuzi anaita mashetani mengi makubwa makubwa, kwa sababu ana damu nyingi. Na ndiyo maana matatizo ya mtu inategemea kafara iliyotolewa. Kama aliyekuloga ametoa kafara kubwa sana, tatizo lako linakuwa sugu sana. Hebu sema kuanzia leo, atoe kafara ndogo au kubwa, mimi, taja jina lako Gwajima, nina kafara ya damu ya Yesu Kristo iliyotolewa msalabani miaka 2000 iliyopita inayoshinda kafara zote. Mpigie Bwana makofi kwa sababu hiyo. Sawa sawa. Kwa hiyo anatoa damu ya mbuzi. Anakwenda kule Bagamoyo anachinja mbuzi, alafu anayaita mashetani. Yanakuja mashetani makubwa makubwa kwa sababu ya damu. Mwingine anasema hapana, nataka nimkomeshe huyu mtu. Natoa kafara ya ng'ombe. Wanachukua ng'ombe mahali wanachinja, damu nyingi inamwagika. Yanaitwa mashetani mengi yanakunywa hiyo damu. Kwa hiyo uchawi wake una nguvu zaidi na mashetani anayotuma yana nguvu zaidi, na tatizo utakalologwa nalo litakuwa kubwa zaidi. Anafanyaje kwa mfano? Anafanya hivi, anakwenda kwa mganga. Yeye mwenyewe sio mchawi, lakini anakwenda kwa mshirikina Bagamoyo au na uchawi unashangaza sana. Huwezi kuona mchawi anasema njoo uone mchawi kutokea Arusha. Haiwezekani. Tanga, Bagamoyo, Sumbawanga, wapi pengine? Lindi. Wapi? Unaona, unafahamu mpaka sehemu. Alafu wewe unanishangaza alipouliza Mfalme Sauli, nani anayemjua mwanamke mchawi akanipandishie? Wakasema yuko. Si unaona hata wewe unajua. Kwa hiyo anakwenda kule, huyu mtu hakupendi wewe, ama hapendi olewe, ama hapendi ufanikiwe, ama hapendi familia yenu, anataka mfe. Kila mtu kwenye maisha huwa ana adui, hata kama hujawakosea watu. Kule kuishi tu kuna watu hawapendi. Kule kuonekana unapotembea tu watu hawapendi. Kile kigari unachoendesha watu hawapendi. Kile kikazi watu hawapendi. Kila mtu ana adui kwenye maisha. Hujui tu ila wapo. Hujawaona tu ila wapo. Sasa anakwenda kule, anachinja ng'ombe, anataka kumkomesha. Anapochinja ng'ombe damu nyingi inamwagika, yanaitwa mashetani. Na kwa sababu damu iliyomwagika ni nyingi, yanakuja mashetani makubwa makubwa, zinga mazinga, yanakunywa hiyo damu, alafu yanaambiwa sasa, mmekunywa damu, mmepewa sadaka, sasa nendeni kwa Eliza, nendeni kwa Jumanne, nendeni kwa fulani, hakikisheni miguu inapinda, hakikisheni akiwa anatembea miguu inaachana njia, hakikisheni hazai, hakikisheni haolewi, hakikisheni hachumbiwi, hakikisheni akianza biashara lazima aishie kwenye madeni. Hakikisheni. Mmeelewa? Mashetani anasema swadapta tawile, tumeelewa. Yule anayeyaita hayaoni. Sikiliza vizuri, anayeyaita hayaoni, lakini anamwaga damu, anaanza kupiga ngoma drun, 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 drun.
Yakija anasikia uwepo fulani. Alishajifunza kwamba uwepo fulani ni wa mashetani. Kama hapa Roho Mtakatifu anaposhuka hatumuoni. Lakini unasikia Roho Mtakatifu yupo. Libarikiwe jina la Yesu. Unasikia kitu fulani. Anaposikia hiyo hali ndiye anaanza kusema sasa nendeni kampindishe mdomo. Alafu waseme ni stroke. Ndio unaona sasa mdomo unaenda huku, jicho linaenda huku, kidole kinaenda huku, yani vitu vyote vinakosa balance. Ukienda sasa hospitali wanasema tu stroke. Wanasema tu mfuko ya uzazi imelegea. Hazai kwa sababu kuna hormonal imbalance. Haolewi kwa sababu ya tabia yako. Hakuna mtu aliyezaliwa na tabia mbaya. Vile vitu ulivyo navyo usivyovipenda umewekewa. Usikubali kwamba ni vya kwako. Mungu amekuumba kwa namna ya ajabu na ya kushangaza, na moyo wako unajua. Everybody is wonderfully and fearfully made. All that happening in your life is not of your own. There are things that designed by the dark way to corrupt your life and to destroy your tomorrow. And today it is my great honor in the presence of God. We want to bring all things under the captivity of the power of the blood of Jesus Christ. Unaona? Kwa hiyo sasa yale yanaambiwa sasa nendeni, mashetani yanaondoka, yanapindisha mdomo, unakuwa huzai, unakuwa na matatizo, unakuwa na madeni, unaibiwa, unakuwa huna amani, unakuwa huna furaha, yani huna furaha. Huna furaha, ufanyeje? Sasa tupige hatua. Mwingine anaona bwana, huyu mtu bwana, damu ya mbuzi haiwezi kutosha. Anamwaga damu ya mtu. Ili sasa ile damu ya mtu ina utamu fulani kwa mashetani. Anamwaga damu ya mtu, anachinja mtu, anatoa kafara mtu. Anapotoa kafara damu ya mtu, mashetani wanaokuja ni wale makubwa makubwa, mafalme ya giza. Falme la giza, ehe, mmeniita. Mmeniita, kuna nini? Bwana mzee, nataka nikashinde uchaguzi. Nataka niteuliwe, uteuzi. Lakini kuteuliwa, wanaotaka kuteuliwa wako kama 8. Nataka wengine wawekee giza usiku ili yule mteuzi asiwaone. Tuko mabinti wa 8, 9, 15, lakini anayeng'ang'aa sana ni yule pale. Lakini kuna kaka mmoja ambaye anataka kuchumbia, nataka wenzangu watie giza la kutosha ili yule kaka nione mimi tu, giza likurudie wewe kwa jina la Yesu. Kwa hiyo nakuta sasa mtu anafunga ndoa mpaka unaona huyu muoaji hakuona, kwa sababu unajiona wewe labda inakuwaje huyu bibi harusi mbona wajabu ajabu anakwenda kushoto kushoto tu hivi, mimi nipo na tabia nzuri napendeza. Umewekewa giza. Hakuna mtu anayekataa unapendeza, huonekani. Umefunikwa, uko ndani ya kihenge cha kichawi, umefunikwa. Wale waoaji, wakopeshaji, wapendaji, wafanyabiashara wakikuangalia huonekani. Haionekani nyumba wala gari wala mdomo wala makeup wala wigi, haionekani. Mwangalie mwenzako, muulize unaonekana? Mwambie leo nitaanza kuonekana kwa jina la Yesu. Leo itaonekana biashara, itaonekana ndoa, ataonekana mtoto kwa jina la Yesu. Hebu sema naonekana, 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 naonekana. Mara ya tano naonekana, ya sita naonekana, mara ya saba ongeza sauti na uonekane kwa jina la Yesu. Kwa hiyo sasa huyo mtu sasa anakuwa amefunikwa. Na ndio wale sasa watu unaona unafanya kazi, unafanya kwa bidii sana kuliko wenzako, ila huwezi kupata promotion. Unafanya kazi, unafanya kwa bidii, bila shaka ataniona. Nobody sees you. You always perform above average, but no one sees your performance. Sometimes you try to go an extra mile. Unajaribu labda nijitahidi, labda niwe wa kwanza kufungua ofisi, mkurugenzi aniokute, niwe wa mwisho kutoka. Hapana. Ikitokea safari ya kikazi yenye maslahi ya kwenda nje ya nchi, huchaguliwi wewe. Ikitokea kwenda Ngende, Newala, wapi, Tandahimba, unachaguliwa wewe kwenda kusaidia wananchi ambao wametishiwa na magonjwa, kusaidia, kujitolea. Sio kwa sababu wewe kuna kitu kimefanyika. Hakuna linalotokea kwa bahati.
Hiyo tunayoyaona yamepangwa. Hebu sema yamepangwa. Rudia tena, yamepangwa. Sema na yapangwa kwa jina la Yesu. Sema napangwa kwa jina la Yesu. We disarrange every demonic arrangement in the name of Jesus Christ. Sasa, kwa hiyo mtu anatoa kafara ya binadamu. Hawa ndio binadamu ambao unamkuta amekufa kwenye mazingira ya kutatanisha, ametolewa kafara. Unakuta fulani alifariki, ametolewa kafara. Fulani amepotea, ametolewa kafara. Sasa anapotolewa kafara namna hiyo, anayetoa anataka sasa aite mashetani makubwa makubwa. Sikiliza vizuri sasa. Kwa hiyo huyu mtu sasa tuseme huyu ni mchawi. Samani pastor, nitakuita jina la mchawi mmoja. Huyu ni mchawi, tuseme anaitwa Kalembwane. Mfano, natoa mfano tu, ni mchawi. Sasa huyu sasa kwa sababu ni mchawi, anajua akienda kumloga mtu, akituma mashetani, yule mtu anakanurunuru ka kimungu. Anakwenda kanisani, angalau KKKKKKKKT. Anakwendaga au Lutheran au nini anakwendaga. Kwa hiyo yale mashetani yatashindwa haraka. Kwa hiyo anachofanya ana mashetani, niongeze shetani la uchawi nisimchukue askofu. Wewe njoo AP, unaweza kuwa pepo la uchawi kwa muda. Kwa hiyo huyu mtu ni mchawi gwiji, ana mashetani ya uchawi mawili. Kwa hiyo kuna mwili wa mtu, kuna nafsi ya mtu, kuna roho ya mtu, kuna roho ya uchawi na kuna roho ya uchawi. Unaelewa sasa? Sasa huyu mtu anataka kwenda kuloga, lakini anajua kabisa kwamba mashetani walishalaniwa. Hebu sema kwa jina la Yesu. Ukisema tu kwa jina la Yesu moja, wala usiseme mara mbili, shetani alisha katika vipande vipande zamani. Unanielewa? Ukisema tu kwa jina la Yesu, kwenye ulimwengu wa rohoni shetani alisha katika vipande, alishakwisha, kwa sababu alishalaniwa. Kwa sababu wala hapana wokovu katika mwingine awaye yote, maana hapana jina jingine chini ya mbingu litupasalo tulilopewa kuokolewa kwalo. Na kwa maana kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Hebu sema nitaokolewa. Sasa mchawi anajua kabisa anachofanya mchawi sasa, badala ya kutuma roho ya uchawi, roho ya uchawi inaitoa nje roho ya mtu. Hii roho ya uchawi alafu inamtoa nje roho ya mtu. Unakuta mtu bado yuko hai. Kwa kawaida mtu akiwa na roho, kama roho haipo ndani ya mwili mtu anafariki. Kama roho haiko ndani ya mwili mtu anafanya nini? Anafariki. Sasa ndani ya mwili imebaki roho ya uchawi, sio roho ya mtu. Kwa hiyo mtu yuko hai. Kama Paulo anavyosema, namjua mtu mmoja katika Kristo, yapata miaka 14 iliyopita, alikuwa katika mwili sijui, alikuwa katika roho sijui, alichukuliwa mpaka mbingu ya tatu. Haimaanishi Paulo alikufa, alikuwa yuko hai. Kwa hii roho ya uchawi inatumia roho ya mtu. Mtu kabisa yuko hai, anatumwa, nenda ukaingie ndani ya dada fulani. Wanaondoka kichi, wanapaa, roho ya mtu inapaa, wanafika kwa dada fulani, wanakwenda kuingia ndani yake. Chip. Amepewa jukumu kwamba hakikisha hazai, hakikisha. Kwa hiyo huyu dada, hebu kaa hapa, kaa hapa. Kwa huyu dada anajua anapambana mashetani, lakini ndani yake imeachwa roho ya mtu. Roho ya mtu imeachwa ndani, pepo limerudi mahala pake. Kuna roho ya mtu. Nikimwombea sasa hivi hapa hutasikia jini, utasikia mimi Wangela hawa. Na tatizo lake inakuwa zito kwa sababu anachopambana nacho ni roho ya binadamu, human spirit. Duniani kuna roho za aina tatu. Spirits are in two category. Kwanza kuna roho takatifu, kama alivyo malaika, Roho Mtakatifu na Mungu mwenyewe ni grupu la roho takatifu. Grupu la pili, roho chafu, alivyo shetani na mashetani na majini. Grupu la tatu ni roho za wanadamu. Kwa Kwa hiyo humu sasa ameingia mwanadamu. Ana akili lakini amebadilishwa. Shikilia asizae, shikilia asione fursa, shikilia asiolewe, shikilia asipige hatua kimaisha. Yaani ndani yako wewe una mwanadamu, una mtu. Na ndio maana vita yako ni nzito. Hata kama tukisema pepo toka, kuna mtu ndiye anaangalia angalia tu, mimi sio pepo. Leo utatoka. Leo utatoka. Kwa hiyo anasema toka, unakuta mtu, kuna mtu ndani mle, nani, bosi wako wa kazini. Kwa hiyo huyu, kwa sababu aliyeingia ndani roho ya binadamu, inaangalia ndani, inaona mfuko wa uzazi uko wapi, huu hapa, shikilia hapo. Unakunywa dawa, baadaye achia hapo, shikilia mfuko wa uzazi, mirija, hormone, nini nini, unakuwa unabadilishiwa mawazo. Kuna roho ndani. Ukimwombea huyu kwa jina la Yesu, ukaomba kama inavyotakiwa, ukaomba ile sala ya kupiga wanadamu badala ya pepo, ukawakatilia mbali, unapopiga utasikia kitu kimeunguruma mle ndani. Mimi bosi wake kazini. Unasikia uso unawasha tu, unawashwa tu uso. Tumia makeup, tumia nini, unawasha tu. Lakini unasema mbona pepo hatoki? Ni mtu. Sasa anakaa ndani ya mtu. Na kwa sababu ni roho ya mtu, ina akili. Unakuwa unajisikia wale watu ambao ndani yao kuna roho ya binadamu, kuna wakati mnajisikia kama mko wawili. Kuna wakati unajisikia kama mko wawili. Kuna wazo linakujia lakini unajua sio la kwangu. Unapokuwa umetulia unakuwa kama kuna mtu anawaza ndani yako, yumo. Kuna mambo mengi unayafanya si ya kwako, afu unachukia. Jamani, hasira hii inanileteaga matatizo. Umemporomoshea maneno mchumba wako jana tu. Sikutaki, we ni mwanaume na wewe, yani mtu akichumbiwa, yani muone milonjo mikubwa, unapromosha brrrr. Baada ya dakika chache, naomba unisamehe. Huyo kaka anawaza, nitasamehe, ila huyu mama ni moto ulao. Umelogwa bila kujua. Umelogwa usione fursa. Kuna mtu ana ndugu yake kabisa mwenye uwezo wa kumsaidia, eti anasema sisi huwa hatujikombi mbele za watu, wenzako tunajikomba. Ana ndugu yake wa kumsaidia, sasa anasema mimi hakuna kuomba watu, hamna kabisa, namuomba Baba wa mbinguni tu. Hey, maisha Mungu huinua watu kupitia watu. Kuna mtu anakuwa amewekwa kwenye position fulani, ama ndugu yako, ama rafiki yako, ama kaka yako. Mimi kumjua tu mtu ni kosa. Mungu anapotaka kukuinua anaruhusu umjue mtu fulani. Na unanyenyekea. Wewe hujawahi kuona. Nenda Nigeria. Wa Nigeria usiwaone hivi, ndio Waafrika waliofanikiwa kuliko Mwafrika yote duniani. Usione wa Nigeria wezi tu wachawi. Mnigeria akikuomba kitu utatoa. Oh man of God, oh, oh man of God, oh. Ameshakushika miguu, ameshikilia miguu. Mimi nilifanya mkutano kule Lagos. Tulikuwa na Pastor Bihagazi mwaka jana. Ulikuwa mkutano mkubwa. Sasa wakati naombea, anakuja, man of God, niombee. Lakini ana dola 100. Namwambia sisi nakotoka hatupokeagi fedha kwa kuombea watu. Anasema oh, hampokei hela mtu wa ajabu wewe. Basi kama hivyo natoa dola 1000 mpaka apate tu maombi hayo. Ananyenyekea mtu, yani ananyenyekea. Alafu wewe unasema hivi, niombe mtu mimi? Ni mtu ndani ya mtu. Kwa sababu atakuinuaje Mungu sasa? Kwa sababu ili upate promotion kazini lazima uonyeshe tabia njema kwa bosi wako. Anayeinua ni bosi, ni Mungu kupitia bosi wako. Unanielewa eh? Ili upandishwe hata kama ni kazi ya kumwaga zege, uwe kiongozi wa mwaga zege, unaonyesha tabia fulani kwa mwenye mamlaka iliyo mbele yako. Eti sisi tumeokoka bwana.
Tunamwomba Jehova, hatuombagi wanadamu. Haleluya. Hey, utakesha. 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 Umenielewa wewe? Nashukuru wewe umeelewa. Hebu sema, Mungu huinua watu kupitia watu. Rudia tena, Mungu hushusha watu kupitia watu. Kwa hiyo kuna mtu lazima aandike kwenye faili lako. Huyu dada anawahi, ni mwaminifu, ni mwema. Eti sema kwamba mimi bwana siangalii sura za watu, mimi namtazama Bwana. Namuinulia Bwana mikono, ehe. Unamuinulia Bwana mikono ashuke, ndio. Akishuka Bwana lazima aingie ndani ya mtu. Amguse mtu, ama ni bosi, ama ni mchungaji. Eti unaweza kuonyesha tabia mbaya kwa mtu ukasema kwamba naenda kwenye maombi. Kuna watu hapa wamekuja kwenye maombi, umemtukana mmeo kwanza. Hapo unasema nakwenda kulitia jina la Bwana. Halafu unakuja hapa, baba, achia nguvu za Mungu zimguse mmeo, hataguswa. Kwa sababu mmeo anatakiwa aone tabia yako. Anatakiwa aone kwamba mke wangu sio mbishi, ni mtu wa tofauti. Mke wangu hata kama nikimgombeza, unajua wanaume mnagombana, lakini yuko ukimwambia neno moja tu hasemi samahani. Ila anaondoka pale anasema lakini neno hili nimepigwa. Hawezi kusema. Na kuna mwingine kamama kamekabana, shenzi shenzi na wewe, pumbavu mwenyewe, kichwa chako mwenyewe. Alafu kakimaliza tu re ba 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 ba. Kwa hiyo huyo baba haamini hayo maneno ya baba baba, anasema hicho kitu hakipo. Yaani umenitukana dakika 10 zilizopita, alafu baadaye bobo bobo bobo. Wu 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 wu. Ah ah. Kwa hiyo unayofanya kwa mtu yana kelele kubwa kuliko unayosema. Kuna watu, mtu ameingia ndani yako akuwekee tabia isiyofaa tu basi. Hiyo tabia isiyofaa, ubishi, hasira, kisasi, kikasika mpaka unatetemeka. Alafu baadaye rika baba baba. Hapana, yuko mtu. Wewe ni mtu mzuri tu, umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kuna wamekuwekea mtu ndani bila wewe kujua, tena mtu wa zamani, kibabu cha zamani. Geukie mwenzako mwambie, yule mtu ndani yako atafunga vilago leo ili ubaki wewe na asili yako kwa jina la Yesu. Sema amen.